Penda kuchangia kidogo katika hii bunge letu. Kwa majina, kwanza kabisa naitwa Wataka, ni mzaliwa wa Bungoma hii, natoka hapa Bukembe West Ward. Na mimi ningependa kuadvise Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu jinsi nilivyowaambia wakati ule wiki jana ya kwamba saa hii ukiuliza hata mtoto mdogo atakwambia kwamba Raila amefaidia sana nchi. Na mimi nataka kumadvise kidogo, kwa sababu kulingana vile wanaongeleshana na rais wa nchi wa Kenya, huenda nchi hii inaweza angukia pabaya, kwa sababu simba wawili hawawezi kaa kwa zizi moja na wakafaulu. Nataka kuadvise Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pia nitamuadvise Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu hawa Wakenya walifanya uamuzi wao, wakapiga kura, wakatangaza rais, ikashindikana, wakapeleka kwa mahakama, mahakama ikaamua ya kwamba Ruto ndio president wa nchi hii. Na kama tuna utofauti hapo katikati, utofauti wa Raila na President Ruto, tunaomba ya kwamba wakae chini na wakaweze kuongea. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Raila ya kwamba nakumbuka mwaka wa 2007 wakati ulikuwa na Ruto, mkitafuta uongozi wakati ile katika mrengo wa ODM. Yenyewe wakati ule ulishinda kura, lakini wakati mambo yalichacha, Kofi Annan akakuja, marehemu, akaingilia kati na akawakalisha chini, na ukakuwa mwepesi, ukakubali ya kwamba mshare hiyo serikali, na ikakubalika mkashare serikali, ingawa haukuwa umewaeleza vizuri wenzako wenye ulipiga wakati ule walikusaidia, wewe ukaenda peke yako, mkagawana hiyo mkate ukakula. Wakati hiyo ndio Ruto yeye naye akafunga virago vyake, akaenda kumtafuta mheshimiwa ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta, wakatengeneza serikali 2013. Kwa hivyo nataka kukuomba mzee ya kwamba umetupigania nchi, na nataka unapo retire kwa siasa, uwache legacy, yaani ili mjukuu wako mwenye atakuja huko nyuma, watu at least waseme ya kwamba huyu mtoto, babu yake alipigania nchi hii na huenda akawa kiongozi, kwa sababu umetupigania sana, lakini kwenye imefikia ni kama kinaendelea kuumana. Ningependa kukuuliza tu kwa njia ya heshima ya kwamba hii maneno na maandamano achana nayo, kwa sababu tunaona vifo ya watu wengi sana, watu wanaendelea kukufa, watu mali yao inaendelea kuporwa kiholela holela tu. Sasa saa hii wewe unajipiga kifua, unaenda maandamano. President anajipiga kifua ya kwamba hakuna maandamano yenye itaendelea Kenya hii. Tunaomba kama wananchi, na sisi tumetembea mashinani, hii ni bunge ambayo inadili na mwananchi wa chini. Watu sasa saa hii wafanya biashara hapa Bungoma kwenye tunakuanga na amani. Saa hii ukitembea hata kufungua, wale wafanya biashara wa chini wameanza kuwa na wasiwasi, wanajiuliza hiyo siku ya maandamano ikianza kutakuwaje? Jana nikapigiwa simu na my cousin kutoka kule Nairobi, wako na wasiwasi kubwa sana. Kwa hivyo mkae chini, mtengeneze hii maneno ili mtengeneze nchi yetu, muwashishe hii maafa ikome, kwa sababu sisi hatutaruhusu watu wetu waendelee kuangamia. Na kama lazima tukue, kama tu ni lazima muende kwa maandamano ndio mulete suluhu katika hii Kenya, basi nataka Raila utoke na familia yako yote. Eugene Wamalwa utoke na familia yako yote. Oparanya utoke na nini, watu wote wenye watahusika kwa maandamano, wale viongozi, kwa sababu sasa imefikia mahali ya kwamba Wakenya wamechoka, kwa sababu sio tu kila mwaka tunaenda maandamano. Wacha mara hii Wakenya mkuweko watu wenye busara. Yaani ndio uamke chini uende uongee kitu ama ufanye kitu, fikiri yako mara pili, hiyo kitu itakusaidia ama haitakusaidia? Kwa sababu unaweza kuwa kama huku Bungoma, Mtoto wako maybe ameenda kule Nairobi kazi, wewe unasikia tu mtoto amekufa. Amekufa kwa njia gani? Ati kwa maandamano. Kutoa tu mwili kutoka kule Nairobi ama kule Mombasa ama kule Kisumu, kuleta mwili mpaka hapa Bungoma, unaona inakuwa gharama. Na unajua mtu akishakufa na wale wanasiasa tena wanajitenga, wanakuachia hiyo nini wewe mwenyewe kama mzazi ushughulike. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba hao watu wawili, hao viongozi wawili lazima wakae chini na waongee, na kama iwapo tuna watu katika ile timu ya Azimio ama Kenya Kwanza wenye wanachochea ili hao watu wasikutane, tunaomba ya kwamba hao watu wajulikane na washikwe waweke ndani ili wagharamike kwa wale watu, kwa sababu wao inamaanisha ya kwamba hao ndio wanachangia vifo vya watu kiholela holela, watu wakiendelea kukufa. Alafu kitu ingine nataka nikuje kwa hii kaunti yetu ya Bungoma hii. Nataka kumuuliza Mheshimiwa Lusaka, hii barabara ya Pamusi yenye inakatisia hapa iende Ndengelwa kwa main road. Hii barabara wakati Mheshimiwa Wangamati, gavana aliyetoka, alikuwa kwa ofisi, aliacha pesa za kutengeneza hiyo lami. Na Mheshimiwa Lusaka, ukienda kwa hiyo barabara utapata ya kwamba hiyo lami iliwekwa tu kilomita 1. Ilifika kwa lami hapa mpaka kwa wale mtoni na ikaishia hapo. Na hata ukitoka kwa ofisi, Mheshimiwa Lusaka, uende kwa hiyo barabara, najua kwamba hujaipitia hiyo barabara. Hata tu mahali tu wananchi tu wa kutembea na miguu wenye hawajiwezi hawa, hakuna mahali wanapitia. Walitengeneza tu lane mbili na ni za magari tu. Sasa nataka kukuuliza Mheshimiwa Lusaka, miradi, kila mradi wowote wenye unafanyika katika hii kaunti, kwa sababu wewe ndio baba ama wewe ndio rais wa hii kaunti ya Bungoma, lazima ufuatilie ujue ya kwamba contractor mwenye alipewa hiyo kazi ameifanya kwa njia inayostahili ama amefanya tu vitu zake. Iwapo utapata mradi wenye haujafanyika vizuri, kama kiongozi, huyo mtu hata asilipwe pesa, kwa sababu ukienda mahali kule hauwezi ukajua ya kwamba ati hii ni nini. Na hiyo barabara ungeiunda vizuri vile Wangamati alikuwa ameiplania, ingekuwa bypass mzuri sana, kwa sababu sasa ingekuwa ati tukiwa na jam kule Sikata, mtu anataka kuenda Webuye anakatishia hapa katikati. Kwa hivyo Mheshimiwa Lusaka, ninakuomba ya kwamba utoke kwa ofisi uanze kutembea kwa hizi miradi. Huo mradi ukiisha, hautakuwa wako ama hautakuwa mheshimiwa aliyeenda Wangamati. Wewe ni kuimplement tu, utakuwa unaacha legacy watu. Kwa mfano, hii njia yenye ulitengeneza hii yenye inaitwa Lusaka Road, hiyo njia haikuwa nzuri, lakini kwa sababu wakati ulichukua hatamu ya kwanza ukaiunda, uliacha legacy. Hata miaka ikiisha 1000, hiyo jina bado Lusaka kwa hiyo barabara itazidi kusimama. Kwa hivyo nakuomba tu kwa heshima, hizi miradi zenye uko unazifanya, usiache hao macontractors, wewe mwenyewe uamke kwa ofisi uende uzitembelee, ili hii Bungoma pia ifananike na kaunti zingine. Mheshimiwa Spika, sitaenda na mambo mengi, hiyo ndiyo maoni niko nayo na ni ambayo nimeweza kuitafuta kwa wale wananchi wa chini. Kwa hivyo, Mungu.